Zoezi la uokoaji miili ya wachimbaji waliofunikwa na kifusi katika mgodi mdogo wa dhahabu Kitunda uliopo wilayani Sikonge mkoani Tabora limesitishwa baada ya kufanikiwa kuokoa miili mitano huku mmoja ukishindwa kupatikana. Mwanahabari wetu Pendo Salu anatuarifu zaidi.
Katika tukio hili la kusikitisha, jumla ya wachimbaji 8 walifunikwa na kifusi, ambapo kati ya hao watano waliotolewa wakiwa tayari wamepoteza maisha na wawili wakiwa wamejeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali ya wilaya Sikonge, na kwa bahati mbaya mmoja alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu.
Watatu wamezikwa hapa kwa sababu hali yao ilikuwa sio nzuri sana, na wawili wamesafirishwa kuelekea Shinyanga kwa ajili ya kwenda kuzika kule. Idadi kamili ya watu waliokuwepo pale chini ni 8, ila mmoja inasadikika bado yuko.
Baadhi ya wachimbaji wanaeleza jinsi walivyoshuhudia tukio hili, huku wengine wakiamini kuwa kuna miili mingi zaidi iliyosalia bila kuokolewa.
Siku hiyo linashuka nilikuwepo. Ule muda lilishuka, kuna watu waliokuwa wamelala juu likawaporomoa na wenyewe wakashuka, nao ndio waliookolewa mara ya kwanza, lakini wale waliokuwa chini wale hawakuokolewa siku hiyo, waliokolewa kesho yake. Lakini kuna wengine ambayo tunahisi labda walibakimo kwenye shimo, wanaingia watu 15 mpaka 20, labda wamezidi sana 30.
Ndani ina maana ndani ni unaweza ukaingiza skudo ikatembea mle ndani, na imani kwamba yani mle chini si huyo tu, kuna wengine.
Seif Kanenja ni mmoja kati ya wamiliki wa mgodi, anasema kumekuwa na tabia ya wachimbaji maarufu kama nyani kuvamia mgodi wakati wa usiku na kuchimba kinyume cha utaratibu.
Na mashimo mengine tuliyafukia ambayo yalikuwa yanaonyesha kwamba yanasababisha manyani kuingia, lakini kwa tabia halisi ilivyo ya wachimbaji ndivyo ilivyo mahala popote, wanakuwa hawaelewi kwa sababu wao wamefata huku hela.
Na hapa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Sikonge akatoa wito kwa wachimbaji.
Natoa wito wangu kwa wachimbaji wadogo wafate sheria, taratibu ambazo zimewekwa hapa ili sasa waweze kuchimba kwa usalama zaidi.
Kutoka Sikonge Tabora, mimi ni Pendo Salu wa